Tukiwa tunaendelea na kikao cha kamati kuu, tumetaarifiwa kwamba polisi watano wenye silaha walimvamia akiwa katika hoteli inaitwa Golden Fork maeneo ya Sinza, wakamkamata na wakampeleka kituo cha polisi Oysterbay. Mawakili wetu wamefika kwa haraka Oysterbay, wamemkuta na sasa polisi wameondoka naye kwenda nyumbani kwake kufanya upekuzi. Sasa ni upekuzi wa nini bado hatujajua, na wanamtuhumu kwa kosa la kusambaza taarifa za uongo mtandaoni. Sasa wanaenda kupekua nyumbani, si ndio wanafuata hizo taarifa, hatuna uhakika.
Mawakili pengine wamewaeleza nini hasa ambacho jeshi la polisi linakihitaji kwa hivi sasa kutoka kwa mtuhumiwa ambaye wanamshikilia?
Hawajasema, wamesema wanaenda kumfanyia upekuzi nyumbani kwake na wako njiani wanaelekea nyumbani kwake kwa ajili ya upekuzi.
Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA hivi karibuni mmekuwa mnasisitiza kama ni ukamataji uweze kufanyika katika misingi ya kisheria. Hilo limezingatiwa safari hii pindi ambapo kiongozi huyu wa zamani wa chama amekamatwa.
Kwanza niseme tu ni kiongozi wa zamani, lakini pia ni mgombea wa nafasi ya mwenyekiti wa kanda ya Pwani, na jana amefanyiwa usaili na leo kati ya walioteuliwa kwenye hiyo orodha naye yumo. Kwa hiyo bado ni mtu anayetaka kuendelea kuwa kiongozi wa chama. Kwa taarifa tulizopata kutoka eneo la tukio, utaratibu haukufuatwa. Boni amekuwa meya, amekuwa kiongozi wa serikali kama meya, ni mtu ambaye sio wa kujificha. Polisi wangekuwa wanamuhitaji wangempa taarifa tu, angefika kituoni bila tatizo, na tunashangaa ni kwa nini wamefanya kwenda kumvamia akiwa eneo kwenye biashara ya mtu, anapata chakula cha mchana au jioni kile, wakavamia kama vile kuna jambazi huko eneo lile. Kwa hiyo anawaharibia hata wenye hoteli biashara, kwa sababu wageni wengine wanaweza wakaingia hofu, maana hoteli aliyokuwa ni hoteli yenye hadhi kidogo. Kwa hiyo kuna wageni wa ndani na wa nje ya nchi. Kwa hiyo huu ukamataji unaweza ukaharibu hata utalii, kwa sababu tu polisi, kwa sababu wana silaha, wanaenda wanavamia tu watu bila kujali biashara ya mtu. Haujui walioko pale ni wenyeji, ni Watanzania au wametoka nje. Kwa hiyo wamemkamata kwenye mazingira hayo ya kumvamia.
Tukio kama hili pindi ambapo linatokea, ni hisia gani ambazo mnazipata ninyi kama chama?
Linaendelea kuzua hofu kwa jamii, kwetu kama viongozi na wanachama wetu, kwamba hawako salama popote pale wanapokuwa, hawako salama. Kwa sababu ni kwa nini ufikie hatua ya kwenda kumkamata mtu kwa nguvu wakati ni mtu ambaye ana address, anajulikana, mkimuita angekuja, angetoa ushirikiano. Hatuna sababu ya kufika huko. Kwa hiyo sisi tunachokiona ni ile hali ya jeshi la polisi kuendeleza kuongeza taharuki, kuendeleza kuongeza hofu, kuendeleza kutupa mashaka. Laiti kama Boni watu wengine wasingemuona katika mazingira hayo, tungejuaje kwamba ametekwa au amekamatwa? Kwa hiyo ni bahati mbaya kwamba vyombo vyetu bado vinaendelea na utaratibu ule ule ambao siku zote tumekuwa tukiulaani na kuupinga.
Mkurugenzi, namna ambavyo mnaongea na namna ambavyo mnatoa taarifa katika vyombo mbalimbali vya habari nchini Tanzania, wakati fulani inatafsirika kwamba mnatishia amani. Hili ninyi pengine amlioni kwamba linaweza likawa ndio linachangia haya?
Sasa kama kutishia amani ndio hii kusema ukweli, maana yake kama taifa tumefika pabaya na tuna tatizo kubwa zaidi, kwa sababu kutoa kwetu taarifa ni muhimu, kwa sababu laiti tusingetoa taarifa, yani tuendelee kukaa kimya tuumizwe, hiyo sio sawa sawa. Sisi hatujawahi kuwa tishio la amani ya nchi hii, na kwa kweli tumejitahidi sana kuilinda na tunaipenda amani ya nchi hii, lakini wanapotusukuma sasa, tutaamua kama viongozi tukae pembeni, tuseme haya, sisi hatuendelei kusema, basi ngoja tuache wananchi wajiongoze wenyewe. Tukifika hapo, tutakuwa na taifa la kambale ambalo kwa kweli madhara yake yatakuwa makubwa sana kwa taifa letu. Kwa hiyo ni muhimu jeshi la polisi likaheshimu viongozi wetu, likawa na busara tu za kawaida kwamba kama kuna tatizo wanamtaka mtu watoe tu taarifa, hata kama wanataka kumkamata mtu watu waulize kama chama, mleteni fulani, tutamleta au amwandikie, hakika atafikishwa kwenye mikono yao salama na watamhoji. Tutafuata sheria, sisi ni watu wa kufuata sheria na
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri. Na kwa wale ambao wameamua Kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.